Asasi ya kijamii ambayo inajihusisha moja kwa moja na vijana katika malezi na makuzi na maendeleo kwa ujumla ya vijana. Na shirika hili limeanzishwa mwaka 2008, lakini tumepata usajili mwaka 2011 kufanya kazi kisheria na haki za Tanzania. Leo ni uzinduzi wa sherehe za siku ya kimataifa ya vijana ambayo iko chini ya UN.
Kwa siku ya leo tuna debate na tutakuwa tuna kampeni ya mwaka ya mwezi mzima mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 ambayo itakuwa inafikia kilele.
Mdahalo huu unasema, je, jumuiya ya Afrika Mashariki ina manufaa kwa kijana wa Kitanzania? Tutakuwa na Mr. Chigwasi, atakuwa anatusaidia kulead kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na kwa wakati. Tutakuwa na Vedastus ambaye atatusaidia ku elaborate mada.
Cha kwanza kabisa tutakuwa tuna custom union. In custom union tutafungua mipaka wote kwa pamoja, kwamba nchi ambazo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutumia vitambulisho vya uraia wa nchi husika tutakuwa tunaweza kuvuka mipaka. Kitu cha pili, tutakuwa tuna masuala ya kibiashara. Kwa hiyo tutafungua mipaka pia katika biashara, tutafuta zile taarifa zilizoko au zile kodi za kuingia kwenye mipaka. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa soko la pamoja la kuuza bidhaa kutoka katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Tutakuwa tuna monetary union. Kwenye monetary union tutakuwa na pesa moja ya Afrika Mashariki. Hii itazuia kama ukitaka kuvuka mpaka uchenji pesa ya Kenya ndio uende kule, au kutoka kule ichenjiwe pesa ya Tanzania ndio uingie huku. Kwa hiyo tutakuwa tuna pesa ambayo itakuwa inatambulisha Afrika Mashariki kama ilivyo euro kwa nchi za Europe. Stage ya mwisho kabisa ambapo katika hizo nguzo kuu nne tutakuwa tuna political federation. Katika political federation tutaunganika na tutakuwa tuna rais wa Afrika Mashariki na marais wanachama kutoka kila nchi. Ni maana tuna bunge la Afrika Mashariki, kuna jumuiya ya mawaziri wa Afrika Mashariki na vitu vingine kama hivyo.
Nataka kuuliza kama sisi wote ni wa Afrika Mashariki, kwanza tunafahamu mchakato ya namna hiyo. Sasa unaweza ukawa unafahamu kwamba Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki ina faida, ama unaweza ukawa una uelewa wa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki haina faida kwa sababu hivi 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 hivi.
Imefika wakati labda unatamani sasa kufanya maamuzi.
Baada ya mada kufafanuliwa, wajumbe wanaoikubali na wanaoikataa walianza kuichangia.
Cha kwanza anasema kwa nini vijana wa Kitanzania ama people from East Africa hatunufaiki chochote kutokana na umoja huu wa nchi za Afrika Mashariki. Cha kwanza, swala la siasa. Mfano Kenya saizi hamna usalama kabisa, hakuna amani. Tungekuwa tuna good leadership, tungepeleka wanajeshi kusaidia swala la amani Kenya. Katika misingi ya tunaita integrated economic, huwa tunasema zile nchi ambazo zinakubaliana zinaunga wanakuwa nchi wanachama. Kwa mfano Kenya, Uganda na Tanzania ndo tulianzisha Umoja wa Afrika Mashariki. Katika misingi hiyo tulisema kutakuwa na free movement of people from one country to another. Hamna mabadilishano ya bidhaa kati ya Tanzania na Kenya saizi. Tunazidi kuingiziwa bidhaa kutoka Kenya kuja Tanzania. Ukija kwenye bunge la East Africa tunasema idadi kubwa ya watu ni wazee. Wazee kutoka wapi? Kutoka Kenya, Uganda, Tanzania. Lakini kati ya wale wazee pia tuna vijana. Vijana kutoka wapi? Kenya, Uganda. Tanzania hatuna vijana. It means Tanzania vijana wengi hatuna elimu ya kisiasa. That's why tunashindwa hata kuingia kwenye East African Community.
Upande mwingine wa pili.
Umuhimu wa kuwa na East Africa countries kwa vijana haswa haswa wa Tanzania. Freedom of action. Freedom of action is very important. And if we have East Africa countries, we are going to have freedom to move to different countries and doing different stuff like marketing and all stuff. Tukiangalia mfano mzuri ni Mwalimu Julius alivyokuwa kwenye kipindi alikuwepo president, akukuruhusu vitu kuingia wala kutoka. Mwalimu alivyoacha madaraka akamwachia the next president to take place, ambayo alikubali freedom ya movement ya vitu kutoka different places kuingia na kutoka. Development ikaanza hapo, kukawa na freedom.
Asante. Niko mbele yenu kupinga mada inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki ina umuhimu kwa kijana wa Kitanzania, haina umuhimu kutokana na sababu zifuatazo. Ugumu katika ujasiriamali unakuja pale ambapo sisi wa Tanzania kwenda kufanya shughuli za kiuchumi maeneo ya wenzetu ni ngumu. Kutokana na nini? Kutokana na political instability ambayo inaendelea huko. Sisi kwetu huku amani ipo. Kwa hiyo wakija huku wanafanya ujasiriamali kwa resources zilizopo na mazingira ambayo yanasapoti. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwenda kufanya ujasiriamali kwa mazingira ya wenzetu kule.
Mada inasema, je, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina manufaa kwa kijana wa Kitanzania? Nami naikubali hii mada kwa 100%. Kwanza kabisa, Tanzania ni nchi ambayo ina eneo kubwa kulingana na kucompare au kulinganisha na nchi zingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikianza na fursa zilizopo, kuna fursa ya kilimo. Endapo vijana wa Kitanzania tutaingia katika fursa ya kilimo, tunaweza kupata soko la uhakika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwani kwanza kabisa Jumuiya ya Afrika Mashariki ina population ama idadi ya watu zaidi ya milioni 130. Hii inathibitisha kwamba kuna uhakika wa soko la bidhaa ambazo tutazalisha za kilimo na za biashara. Pili, nazungumzia katika swala la ajira kwa vijana. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kunufaisha vijana wa Kitanzania kuingia katika ajira yoyote ndani ya East African Community ama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kufikia hapo nadhani niwashukuru.
Hii kampeni ambayo inafanyika ya kuhamasisha vijana kufahamu Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kushirikiana na vijana wengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa ya Vijana, ninaona kama ni kampeni muhimu, si kwa ajili ya Arusha tu. Ni kampeni ambayo inatakiwa sasa ipate picha ya kitaifa, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo vijana wanahitaji kukaa chini kwa pamoja wazungumze. Katika nchi yetu ni mara chache sana kupata vijana wanakutana kwa pamoja kama hivi wakazungumza vitu ambavyo vinawahusu. Sasa vijana kama Watanzania wakikaa kwa pamoja, kwanza yale mawazo ambayo yanatoka katika debate ile yanawasaidia kuelewa hata vile vitu ambavyo walikuwa havielewi kwa habari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia inaleta nguvu zao pamoja, inaleta mawazo yao pamoja, wanaweza kujua wengine wanafanya nini na kujifunza kutokana na hayo. Kwa hiyo mimi ninatamani kuona kitu hiki kinapata picha ya kitaifa na kinafanyika katika level ya kitaifa zaidi.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nikianza kuenda moja kwa moja kwenye mada, East Africa inamsaidia kijana Mtanzania kwa sababu kwanza kumeanzishwa baraza la usalama ambalo lipo katika East Africa. Je, lile baraza la usalama nani ambayo atakaolifanyia kazi? Lile baraza la usalama atalifanyia wewe mwana East Africa.
Napinga kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki haina manufaa kwa kijana wa Tanzania kwa sababu kuna suala la ubaguzi katika ajira. Ukienda katika nchi ya Kenya, matangazo ya nafasi za kazi yanalazimisha kwamba lazima anayeomba kazi awe ni Mkenya, na evidence zipo. Ukinunua gazeti la Standard pale kuna job vacancies zimetangazwa, lakini imeandikwa must be a Kenya citizen. Hatuwezi kuwa na umoja wa design hiyo kwamba cha kwao ni cha kwao na chetu ni cha kwetu sote.
Binafsi mimi nasema kwamba ina manufaa kwa sababu kulingana na provision ya East Africa Article 76 na 104 inaonyesha kwamba pana haki ya mtu kusafiri kutoka huku kwenda Kenya au Uganda popote pale, lakini vile vile pana haki ya kubadilishana biashara. Mimi nasema kwamba ina haki kwa sababu itatusaidia kupata wataalamu na walimu wa mahitaji ambayo tunahitaji sisi katika vyuo vyetu. Vile vile itatusaidia sisi pia kuthubutu kufanya kile ambacho hatujaweza. Wengine labda ni kukosa mitaji, lakini naamini tukichanganyika kwa Afrika Mashariki, amini kwamba Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, maybe Burundi, by the way ni kwamba tutapata nafasi ya kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasoma, na mwisho siku professional zetu zikaweza kufanya kazi na kuweza kutupa nafasi kubwa zaidi ya sisi kufikia malengo ya kile ambacho tumesoma.
Mimi nasema kwamba haina manufaa kwa sababu gani? Wakenya wanaweza kuja kufanya biashara Tanzania, lakini Tanzania hawawezi kwenda kufanya biashara kule. Na mfano, kuna vijana ambao hadi sasa hivi wako Kenya wamekamatwa wawili, na bado wako kule, kila siku kesi inapigwa tarehe.
Kwa sababu wale vijana walikuwa wanafanya nao kazi kule wameenda kushtaki kwamba kuna Watanzania wako huku, na wale wanasema sisi tumeenda tumepitia prosesi zote. Ukiulizwa kwa nini, wanasema kwa nini waje kufanya kazi kwetu, kwa nini wasisubirie kwao? Kwa hiyo mimi naona haina manufaa bado. Asante.
Most of Tanzanians are so afraid of going to Kenya because of competition. They don't want to compete. If you want to develop, you have to compete now. Now, before we have this single party which is called the same, but up to now we've got a many parties. That's why we've got a competition. Nowadays, the rules of the law is followed. And the lady has said that and some guys were caught there in Kenya because they were there illegally. But you notice they do not follow the law of Kenya. That's why those guys were caught. Because the fact is here, we have got a cost of justice in the Africa community. So if people are say are going against the law, should be judged. Those people are there illegally, but they have not followed the law. I'm done.
Asante. Upande huu.
First of all, I would like to say that Tanzanian youths benefit nothing from East African community due to the following points. First will be in terms of market. We should ask ourselves, our education that we perceive from various institutions, are they satisfying us to compete in the labor market in East Africa? We shall find that our education does not qualify us to ask for employment in various East African institutions. Second, we are going to look for the quality of the products that we produce in our industries. Most of the products that we produce in our industries, we will find that it does not compete to the East African community. So it comes a question, is it necessary for us to be a youth of East Africa community if among the members are tending to arise conflict for we Tanzanian? It is not necessary. So we Tanzanian youths, we benefit nothing from East Africa community.
I'd like to tell you guys kwamba I support the motion, but if only people who are seated here mnalalamika kwamba education sijui nini, lakini nyie wenyewe hapa hamko challenge. I'm sorry to say that, kama kuna watu mtakasirika. I can give you an example. Tuna benefit kuwa na EAC kwa sababu communication system yenyewe inakuwa it's widened. We can communicate to people in other countries. Apart from communication, industrial matters. Kipindi Nyerere na rule, how many industries ilikuwepo kama kuna mtu anajua? But you guys are talking about marketing, traveling, I don't know, education is low, sijui nini. Nowadays, hatusubiri kuajiriwa. I have education, I'm waiting for my employment, but I employ myself because I have knowledge. So guys, we need to think. It's not just about marketing and what? It's about everything. Thank you.
Standing perpendicular to this ground and horizontal to the all walls here, I 100% agree. One, when you look at the East African community, the recommended language to be used is Kiswahili. And which country is known for Kiswahili? Tanzania. Or perhaps one may be saying that I'm deceiving, but let me just give a few examples. Let's move to the international media, BBC. Apparently there is a department for Kiswahili. Who are the people who are employed there? These are completely Tanzanians. CNN is also having the same thing. There is also another radio, I don't think it's broadcasting here. It is called Radio Deutsche Welle. Deutsche Welle. That's another international media which is employing Tanzanians. Point number two is security in the region. I can just give you an example in the past. When Uganda was being poorly ruled by a dictator, Nyerere had to offer an helping hand to overthrow Idi Amin, which later on restored security in the region. In 1994, when there was a very big genocide in Rwanda, Uganda had to offer an helping hand in order to bring down the genocide in Rwanda. Lastly is land. In production, if you want to produce goods and services, you consider four things. That is land, labor, capital, and entrepreneurship. The very fact that Tanzania has got the biggest land gives it a milestone ahead of production. So, the East African Community has not only benefits for the youth in the region, but we are also reaping fruits of the East African Community. Thank you very much.
Kila mtu amtumie mwenzake kwamba kwenye eneo langu mazao yanayopatikana ni 1, 2, 3 na bei zake ni hizi. Hebu tulinganishe. Nikagundua Karatu tunauza gunia moja ya mahindi shilingi 40,000. Mtu wa Mwanza akanitumia gunia ya mahindi shilingi 100,000. Yule mchumi yuko wapi? Atanisaidia kwa nini? Kwa hiyo tunataka tutengeneze mtandao wa soko moja la wakulima ili hawa madalali waanze kuhangaika, sio kutukandamiza sisi. Yeye anunue kwa 30,000 aje uuza hapa 120,000. Sisi tunataka tuwe na mtandao wetu wa kuuza mazao yetu, tukawa tunajiamini. Mkulima afukuzwi kazi. Asanteni sana.
Kweli vijana wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu na wameweza kuonesha jinsi gani wanaweza kuifahamu Afrika Mashariki na wanatambua na wanajua wana nafasi gani katika Afrika Mashariki na kuhakikisha wanaweza kushiriki kikamilifu, sababu kama hamtaona taarifa maana kwamba hauwezi kushiriki kikamilifu.
Tulikuwa tunajaribu kuangalia uelewa wa vijana, bado uelewa wa vijana ni mdogo juu ya jumuiya hii, na pia bado vijana ni waoga kujaribu katika kufanya shughuli. Hatuangalii tu kwa labda jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa pia hata kwa sisi wa ndani. Sisi wa vijana tunalalamika kila siku ajira, tunalalamika tuna matatizo mengi, lakini pia hatuko tayari kujaribu kufanya vitu.
Ninaweza kuambia kwamba vijana wenzangu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na East Africa Community.
Lakini vitu vya muhimu zaidi vya kuzingatia katika kuangalia ni kujiuliza, je, kama sisi vijana kweli tunaweza tukafaidi katika Umoja wa Afrika Mashariki, je, elimu yetu, elimu tunayoipata inatosha kushindana kwenye soko la ajira Afrika Mashariki?
Kuna vijana wengine ambao walikuwa hawaelewi kama ina manufaa au haina, lakini tulivyokuwa tunaendelea kwenda waliweza kufanya maamuzi kwamba kulingana na pointi hizi na hizi naona kwamba ina manufaa na wanaona kwamba haina manufaa, na wakaweza kuingia kwenye makundi haya ambayo yalikuwa ni wanaopinga na wanaoikubali mada hii. Kwa hiyo naamini kwamba vijana watakuwa wamepata ujumbe na watakuwa wameielewa Afrika Mashariki.
Sasa nitaanza na kumtaja mshindi wa tano, nitakwenda mpaka wa kwanza, alafu tutamtaja yule mshindi ambaye yeye ametuletea kitu tofauti katika mjadala wetu. Mshindi wetu wa tano anaitwa Matayo Abbas. Tafadhali tukitaja mshindi mpigie makofi. Hongera sana kaka. Asante. Mshindi wetu wa nne anaitwa George Julius. Tafadhali George, karibu. George, hongera sana kwa ushindi, zawadi yako hiyo. Mshindi wetu wa tatu anaitwa Ferdinand Shayo. Karibu Ferdinand. Hongera sana Ferdinand, umekuwa katika tatu bora. Na mshindi wetu wa pili anaitwa Nancy Felix. Hongera sana Nancy, karibu kwa zawadi. Hongera sana. Anaitwa Adam Kastai, huyu ndio mshindi wetu wa kwanza. Hongera bwana Adam kwa kujinyakulia ushindi katika zoezi hili, tunakupongeza sana.
Nilivyotamkwa mimi ni mshindi wa kwanza, kwa kweli nilipata mshtuko kwanza, Sikutazamia kwa sababu alitajwa watano, wanne, watatu, wa pili. Wa kwanza nikawa sina wazo kwamba ningekuwa mimi yani. Kwa hiyo nikabaki pale naendelea kufanya mambo yangu, nikashangaa Adam. Sasa nilipata mshtuko kidogo. Ndio maana nilienda mpaka nikayumba, nimfuate yupi, nimfuate yupi, kwa sababu ya ile furaha niliokuwa nayo.
Nimejisikia vibaya kwa sababu mimi napenda kushinda, lakini sijakuwa mshindi kwa sababu I didn't say my name, so I thought that's the biggest part ambayo I lost. But I'm proud of myself because I had confidence and I stood up and I said something, so I was very proud of myself.
Kwa baadaye ni kwamba tuwe na vijana ambao wanajifahamu, wanajitambua na vijana ambao ni responsible, yani wanafahamu majukumu yao na wanayatekeleza, na vijana ambao wataweza kufanya kazi na kujitegemea. Yaani wasiwe tena dependent, yaani tuwe vijana ambao tunajitegemea na tunaelewa majukumu yetu na sababu vijana ni partners wa maendeleo. Bila vijana hakuna maendeleo. Ukiangalia hata vijana ndio wengi kuliko marika mengine. Kwa hiyo vijana wakiplay vizuri part yao kwamba tunategemea mapinduzi kwa kweli, tunategemea mabadiliko, na katika umri wa kufanya mabadiliko ni umri wa vijana. Huwezi ukafanya mabadiliko ya nchi ukiwa ni mtoto au ukiwa umeshakuwa ni mzee. Hiyo ukiwa ni kijana ukaanza kufanya mabadiliko, tunategemea kwa kweli tutapata kizazi ambacho kinajitambua na ambacho kinaweza kujitegemea.